Naona kwamba leo mnaandamana. Hii ni shule ambayo inaitwa ni mixed school, si ndio?
Ndio.
Ya pale Nairobi Road.
Yeah.
Iko hapa upande wa Pipeline.
Yes.
Naona kwamba leo mnaandamana. Hebu niambie ni nini ilifanyika pale shuleni hii, mnasema kwamba hii Friday ambayo ilipita?
Ilikuwa siku ya Friday ambapo ilikuwa masaa ya asubuhi ambapo wanafunzi waliweza kuingia katika furugu, wanafunzi wawili. Wakati hapo mwanafunzi mmoja aliweza kumwambia mwenzake atakuwa akimwitia watu wa nje ili waweze kumsaidia kwa hizo vita. Baadaye hapo wakati wa jioni, wakati tunaenda nyumbani, waliweza kutoka huyu mwanafunzi akiwa amesimama kwa gate, ndio mwanafunzi mmoja wa Menengai ambaye anajulikana kama vile Juma aliweza kukuja na kumshika na kuanza vita. Muda si mrefu wanafunzi wengine waliingia ambao wanatoka katika IDP camp na akaweza kumshambulia. Hapo ndipo mwanafunzi huyo aliweza kuamua ya kwamba aweze kutoroka ili aweze kutusaidia, lakini kibahati mbaya aliweza kuguzwa na gari kidogo, ila haikumgonga kwa force.
Wacha nikuulize tu tena kidogo, ni kama umenipoteza kidogo. Hii tukio yote ikifanyika ni pale shuleni ya Nairobi Road ama ilikuwa inafanyikia wapi? Na pia huyu kijana ambaye unasema ni mwanafunzi wa Menengai High School, je, alikuwa katika shule yenyu ama ni mwanafunzi ambaye anaishi hiyo upande?
Ni mwanafunzi anayeishi katika hiyo pande, alikuwa ametoka shuleni mwao. Na hii furugu yote ilianzia hapo kwa geti ya shule, na walimu walikuwa wamepewa taarifa mapema, ila wakapusia wakasema nyinyi ni wanaume, pambana kama wanaume.
Je, ni nini unaweza tueleza we kama mwanafunzi wa pale Nairobi Road au mwanafunzi huyo wa Menengai na wa shule yenu, ni nini ambao walikuwa wanazozania?
Kiukweli siwezi sema kabisa, sijui tatizo ilikuwa imeanzia wapi, ila kulikuwa na furugu. Na tatizo kubwa katika mule shuleni ni ya kwamba walimu wengi wanapusia malalamishi ya wanafunzi, ikiwemo mwalimu mkuu, ambapo mwanafunzi anaweza peleka malalamishi, mwalimu mkuu akaweza kumgonga, anamchapa makofi. Actually we have been given corporal punishment.
Unasema kwamba mwanafunzi anapopelekea mwalimu mkuu malalamishi anayatupilia mbali ama anayapuuza.
Ndiyo, anapuuza kabisa.
Pia vile vile naona kwamba shule iko karibu kufungwa. Leo ni Monday na hii wiki ndio shule inafungwa. Je, mnaona hii kuandamana ita affect result yenu maybe kufunga shule?
Ndiyo, kwanza imeaffect mahali pakubwa sana, kwa sababu tulikuwa katika harakati ya kufanya mtihani ambayo ingekamilika hapo kesho. Na saa wakati tuliweza kupata hiyo taarifa ya kwamba mmoja wetu ameweza kuaga dunia, hatungeweza kusubiri kumaliza mtihani. Na pia vile vile kile ambacho kilichochangia zaidi ni wakati mwalimu mkuu anakuja darasani na kuambia wanafunzi liwe liwalo, lazima mtafanya mtihani, kwa maana mtu mwenye aliyemgonga mwanafunzi ameshikwa. Na sisi kama wanafunzi tunajua vizuri ya kwamba mwanafunzi mwenye aligonga mwanafunzi hajashikwa, bado yuko hapa nje. Na pia vile vile tunahofia usalama wetu kabisa.
Pale shuleni mnasema kwamba huwa mwalimu mkuu hawasikii. Kuna matatizo mengine ambayo nyinyi kama wanafunzi wa mna face pale shuleni?
Matatizo ni mengi sana, haswa tangia huyu mwalimu mkuu akuje hiyo shuleni. Tukiangalia ya kwamba kitu ya kwanza ni huyu mwalimu mkuu tangia aje shuleni imekuwa ni kwamba wanafunzi wanakula ugali cabbage tangia Januari hadi Januari, na hapo mwanafunzi analipa karo jinsi ambavyo inavyostahili. Tukiangazia na mwalimu mkuu ambaye aliyekuwa wa zamani Bwana Kimani, ambapo wanafunzi walikuwa wanakula chakula vizuri na walikuwa wanakula chakula yenye afya njema.
So baadhi ya zile malalamishi ambayo mko nayo ni chakula pale shuleni, na pia tunaona kuna shule nyingi ambazo wanagoma, kama last week kuna shule ambazo pia zimegoma, naona pia nyinyi mmegoma. Unafikiri ni nini haswa wanafunzi na wakera zaidi hadi wanaenda maandamano?
Haswa kabisa, mimi kitu ningependa kusema kama mwanafunzi, the problem and the big challenge is that our teachers are not being good to us. Walimu wengi wanatupea corporal punishment. Haswa katika shule yetu, mwalimu mkuu hata akikupata nje bila sababu yoyote, hataki kujua sababu ni gani, ila yeye mwenyewe anakuja akiwa ameanza kutandika. Na hii inapelekea wanafunzi hata hawawezi matatizo yao hawawezi peleka kwa walimu, ambayo inawapelekea solution kuu ni wakuje pamoja waweze kuandamana.
Jambo la mwisho, naona kwamba tumetembea kutoka pale STEM na saizi tunakaribia hapa junction ya Lanet. Je, mnaelekea mpaka wapi?
Asika wanafunzi tumeamua ya kwamba tunaenda hiyo shule ambayo mwanafunzi aliyetoka Menengai. Tukifika Menengai tutarudi, kisha baadaye tutaelekea katika police station ya Mwareki Ambapo utaweza kuona ya kwamba hawa maaskari wanatuambia, wanatupa taarifa kamili, kwa sababu kile ambacho tunaamini saa hizi katika taifa yetu, watu wameingia katika wizi, ufisadi. Kwa hivyo wanaweza tupupuza sisi wenyewe, watuambie ya kwamba wameweza kumkamata mwenye aliyetekeleza hili jambo, na pia vile vile huyu mhalifu bado ako hapa nje, na tunaogopea usalama wetu, kwa maana si mara ya kwanza imefanyika.
Nikikukata tu. Je, hii maandamano imeaffect the whole school ama ni section ya shule?
Shule mzima hatungeweza kuvumilia. Wanafunzi wote wameamua tutoke shuleni. Hii haswa katika kidato cha 4 tumeweza kuwa hatuna amani kabisa, kwa sababu ni mmoja wetu na tunahisi vibaya sana, kwa sababu mzazi wake alikuwa amejaribu sana. Huyu mwanafunzi ametoka katika kidato cha kwanza hadi cha 4.
Aya, shukran sana.
Siwezi taja jina, si ni wanafunzi eh? Tumekasirika, mmoja wetu anauawa na walimu hawafanyi kitu. Ya pili, watu wamezoea kupigwa, watu wamenyamaza. We want justice. Mnawezaje huwa mtu wetu alafu mnatuambia tunyamaze? Hatuwezi tulia, hatuwezi tulia, hatuwezi. Na one time walimu pia wamakinike. Hapana, si hatutaki venye walimu wanatufanya.
Wa principal ni matako.
Mwanafunzi anagongwa na anauawa aje sasa, alafu anaitiwa watu wanampiga, alafu shule imezoea wanafunzi wanapigwa, walimu hawafanyi kitu, hakuna justice. Alafu tunaambiwa kuna justice, tunaambiwa kuna justice, hakuna, kuna justice.
Wa principal atolee.
Haya, leo tunaandamana siku ya leo kwa sababu tunataka justice. We want justice for Peter. On Friday jioni tunatoka shule, kijana wetu anavamiwa, anachapwa. Walimu nao wanaitwa hawashughuliki, wanasema hiyo si kazi yao. We want justice. Shule yetu ya Nairobi Road. On Friday kijana aliuawa, alichapwa, alipigwa na genge, watu waliitiwa, na mmoja yao mwenye alimchapa ako shule na amekuja leo shule. Tunataka justice.
Ilikuwa Friday, kijana wenyewe alikuwa atokea shule. Kutokea shule alikuwa ameitiwa watu wampige. Wakuja wakampiga, saa aking'ang'ana kukimbia, gari kumpiga, juu anajua amemuua, anasema amempiga. Sisi tunataka ni justice, juu walimu hata washughuliki, wanaambiwa, anasema hiyo si kazi yao, kwani kazi yao ni kukula mshahara. Kazi yao ni kukula mshahara. Na principal wesh. Na principal mwenyewe akiambiwa anatudanganya ati wenye amefanya hivyo ameshikwa, ameshikwa na nani na wako shule? Anaitwa Peter, aligongwa hadi chuma za kichwa. Ako form 4 hata hajamaliza mtihani. Afu sasa anamuua. Na mwenye alipiga kwa Menengai ndo tunafika mpaka huko. Inaitwa Nairobi Road, inaitwa Nairobi Road.
Ona cheki tumeandamana ya? Unacheki hakuna ati venye ati sisi ati aje tunaitia watu wa kutupiga huko nje, ati watu wa vijana wa Menengai wanakuja wanaanza kupigana. Cheki walimu nyinyi kwanza hata mfanyi kazi. Juu aje huyo kijana alichapiwa hapo nje, CCTV inaangalia alafu mnatupima aje ati ameshikwa, ameshikwa, ameshikwa na tunaona vijana wako nje. Tunaona wako nje. Nairobi Road Secondary.
Hiyo si shule. Hiyo si shule.
Asulab.
Justice.
Lazima tuandamane. Hakuna venye tunaweza uliwa mwanafunzi na tunyamaze, na wako kwa class wanafanya mtihani, si tumetoka, lazima tuwakute. Na hatuwezi uliwa form 4 na kai, hatuwezi. Na walimu ndio wenye wanakosi kitu. Walimu wanaangalia vita ikiendelea, walimu aligongwa na gari. So ujue walimu ndio wanakosi kitu. Hakuna venye wanasimama hapo wakijiangalilia na hakuna kitu wanafanya. Lazima tuandamane.
Ingie kwa news.
Hapana, wacha tuandamane. Hiyo ni justice kwa mwanafunzi wenzetu. Lazima tuende justice kwa mwanafunzi wenzetu. Lazima.
Wacha niongee. On Friday huo mjamaa tulikuwa na yeye kutoka nje ya gate akapatana na majamaa wawili wa Menengai. Ilikuwa masaa ya 5:30. Akachapwa jab, yani ngumi. Kuchapwa ngumi, akahepeshwa, tukawatuanisha kwanza. Wakamfuata, wakamchapa. Lakini wakatumwa wagonge na gari. Lakini all in all alikufa. Na huyo principal hakuna kitu ya maana yenye amefanya. So iko hivi, anaitwa Mr. Dirango.
One time. Unacheki ni aje? Bado Dirango ni one time. Mtu akitoka na yeye anatoka.